Angalia hajaniacha bado.
Sasa wewe yani unataka kufanya njia gani tofauti na hiyo yani kama mfano
We, njoo! Njoo hapa. Yaani nilikuwa nakutafuta kwa uvumba na udi. Yaani kilichokutoa kwenu mguu mosi mguu pili mpaka mume wangu kitu gani? We mwanamume mzima hujisikia aibu kwenda kumfuata mume wangu kumpa umbea? Yaani mdogo wangu, yaani huyu mwanamume mbea, tena mbea mkubwa, fisadi nari weye. Tizama, niangalie unamwangalia
Ah, kelele wewe. Ah. Wewe ulitaka uachiwe. Ulitaka uachiwe?
tena ukome kunikomesha mie.
Eh, yani kitu ambacho ndicho ulifanya unataka uachiwe tu wewe, si ndivyo?
Hasa masuala ya ndoa yako, ndoa yangu mimi na mume wangu inakuhusu nini?
Nisikilize.
Kwanza usinisogelee.
Mimi mwanamume, mimi mwanamume. Ushafahamu? Nisikilize kwa makini. Mimi ni mwanamume. Kitendo ambacho ulikuwa unamfanyia mwanamume mwenzangu hakiko sawa. Kwa hiyo nikaona siwezi kunyamaza. Na chengine nimefanya kazi yangu imeisha. Sio mbea mimi, nishamaliza. He?
Basi wewe fisadi na mwanamume hawi fisadi.
Tuheshimiane. Mimi sio fisadi wala sio mbea. Umenisikia? Kuwa makini.
Kwanza kaa mbali na mie. Tizama sura lake baya.
Wewe mzuri. Ungekuwa mzuri ungekuwa unahangaika na mume mwingine.
Ndio
Unashindwa kutulia kwenye ndoa yako?
kinakuuma nini?
Kinaniuma kitu gani unamuumiza mwanaume mwenzangu alafu mimi mpaka mwenyewe najisikia vibaya, sitaki hata kuoa kwa ajili yako pumbavu wako ulivyofanya. Umeniathiri kisaikolojia.
Lakini ndoa yangu baba, we hayakuhusu. Na wewe oa uone. Alafu si mnamwangalia nini mdogo wangu? Ukome. Tena kaa mbali na mimi. Yaani familia yetu haikuhusu na ndoa yangu mimi haikuhusu. Shenzi mmoja we. Tola mikanzu mibaya tu hapa utafikiri utakaruka.
Mimi sikutaka kuongea na wewe. Umenianza wewe na ndio maana nikakujibu. Kitu ambacho ulichokifanya sio kizuri.
Mdogo wangu twenzetu. Shenzi tu.
Baba Sanati, nafika tu na nikasirikia. Na kuuliza naambia nimuulize mwanangu, kwani kuna nini? Sina kuuliza wewe mume wangu, kwani kuna nini?
Usitake kunichafua na wewe. Umenifahamu hivyo? Usitake kunichafua. Nimeshakwambia zamani muulize mwanao. Mimi usiniulize.
Mtihani gani huu? Kweli kichwa cha mzee ni kapu. Na cha kwako kimeshajaa mume wangu. Hadi unashindwa kunijibu swali nililokuuliza. Mpaka unaniambia nimuulize mwanangu.
Sasa nakwambia, aibu ya kuitafuta fedheha utaipata.
Unamaanisha nini?
Hujui? Shuka nalotandikiwa mkweo, mwanao kashalitandua, anawatandikia watu wengine. Na nakwambia sasa, mimi natoka nje, lakini nikirudi nikute talaka. Sikukuta talaka, utatoka wewe na mwanao. Nyumba yangu sitaki, hamkunisaidia kujenga.
Mangu hataki hata kunisikiliza. Na hataki kunisikiliza mama, mie nani atanisaidia mama wangu?
Pumbavu.
Jamaa yangu vipi? Naona tokea jana kakako alipokuleta hapa unajinamia, huzuni nyingi. Tatizo nini?
Sasa dada, yes, basi zote zile za nini? Naona ghafla tu mnaanza kubishana, kwani kufanya nini? Naona unamuita mbea, mwanamume tena mwanamume mbea. Kafanya nini nyumbani sasa?
Achana naye. Ah, mshamba tu yule.
Nini acha
Ilikuwa siri, sasa si siri tena, yalobaki mazoea.
Ndio dadangu wewe tena tu bado unayo. Maana hiyo sura sielewi, ghafla tu umebadilika. Jinyamazie mimi si akanibadilikia mimi. Katoka yule akanijia mimi.
Bora unyamaze. Yaani nitajisikia furaha sana.
Ndio nimenyamaza.
Mambo sasa kuhusu yaache kama alivyo.
Nimeshakuwa haya. Haya basi.
Ah, jamaa yangu wewe acha tu.
Nini? Mtenda na kitu gani?
Ah, mimi naona sijui hata nianze wapi kukuhadisia jamaa yangu.
Ni hadithi japo kidogo.
Mimi naona vyangu naona tu.
Kuna kitu gani?
Oha.
Ehe.
Umeshafika chini?
Zamani.
Basi tuanze tu ni maji yashajayo.
Haya. Twende tu.
Twende zetu ni. Mchezo haulazi.
Nimefurahi nimekuita, umekuja kwa wakati.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nimekuita, umekuja kwa wakati. Mazumuni ya kukuitia hasa kuja hapa wito huu, nataka mwanangu ukae nyumbani.
Ah. Samdingi mimi nitakaje nyumbani, mimi nikaje nyumbani afa geto langu mimi nitamwachia nani kule eh?
Nakwambia tena, mazumuni ya kukuita hapa, nataka ukae nyumbani kwa sababu utakapokaa karibu na wazee ndo utakapopata mabadiliko haraka.
Mimi baba,
Utakapokaa uko kwenye mageto mageto ndo utaendelea kupata mashaka.
lakini baba mimi si nishakwambia kwamba mimi nitabadilika. Hata mimi nikikaa huko mimi nitabadilika tu.
Nakwambia vipi, ili ubadilike, ukae na mimi nyumbani na wazee wako tupate kukuelimisha, ili uelimike ndo upate kubadilika,
Alo, najuta. Nai! Nai! Ngojeni kidogo hapo.
Tena hiyo miogo. Pia tena hiyo miogo.
Mashallah. Yaani mtoto kisu vibaya vibaya, yani si mchezo. Ah. Haya. Nai vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Ah.
Sasa mzee Manjo, mimi nifikiri utakuja na muhogo kwenye kiporo tukapike nyumbani.
Nai umefanya kuona haraka.
Eh.
Nai huu muhogo tende ya debe.
Tende ya debe.
Tende ya debe.
Ndio vipi tende ya debe?
Muhogo mzuri sana, muhogo mtamu kweli kweli.
Sasa ndio muhogo mtamu ndio ungenipa ningeenda kupika kule nyumbani. Sasa muhogo mtamu sasa unanimenyea usu nitafune.
Ndiyo. Sasa mgeni kama huyu, yaani asipate muhogo kutafuna kwa nini?
Eh. Sasa kuna tukachemshe nyumbani.
Mnakochemshe? Chukua mrembo.
Na huu mtamu kweli?
Chukua mrembo.
Hadi muhogo huyo.
Hali muhogo?
Mrembo kitu gani?
Nai.
Abe.
Mtoto kama huyu, shombe shombe la Kiarabu, linatika tika hivi. Mtoto lenye mashauzi kama huyu. Umemtoa wapi huyu? Sababu mtoto kama huyu mtaa mzima huu, naona sijamuona.
na sio kukaa huko majumba majumba, siku mmepika siku hamjapika. Sitaki hivyo, nataka ukae hapa nyumbani ubadilike. Kama mimi baba yako, nisikilize, nataka ukae hapa nyumbani.
Lakini baba mimi nitaenda kuongea bwana, kaongea na mama kwamba mimi baba nishakuahidi na nimemwambia mimi nitaka nibadilike. Kwa hiyo hata kama nikikaa nyumbani, nikikaa magetoni mimi nitabadilika tu. Sasa
Umenifahamu? Nisikize tena, nakwambia mimi.
Nasema mimi kama mzazi nataka ukae nyumbani, sitaki kukaa mambo ya mageto mageto ya wahuni wahuni, hayo mambo mara visunyangani nini, sitaki hivyo. Nataka ukae nyumbani. Kama mimi mzazi wako unanisikiliza, nataka ukae nyumbani ili tusaidiane mimi na wewe hapa nyumbani na wazee, ndio utapata baraka za wazee.
Sawa. Sawa sawa sawa.
Ha?
Mimi nitakuja nyumbani, nitakuja kukaa sawa. Lakini naomba unipe siku kadhaa, kama siku tatu nne wiki mimi ile nipate kuweka mambo yangu sawa, sababu kuna mazagazaga yangu kibao, mimi nataka niatoe mazagazaga, kama kuna mengine ya kugawa nigawe, mengine nitanunua mjengoni fresh faza.
Wiki nyingi, nataka siku hizi mbili tu urudi nyumbani.
Baba, siku mbili tu.
Kama mie baba yako nataka siku mbili tu urudi nyumbani.
Okay sawa, mimi ninakuja fresh. Mimi siku mbili tu nipe leo, kishindo leo, kesho kutwa, kama kizidi moja siku tatu sio mbaya baba. Mimi nakuja mjengoni fresh. Mwambie bi mkubwa mimi naibuka fresh.
Kaya na kuongezea na hiyo moja ni siku tatu, usije ukakiuka hivyo.
Ah, mimi ndo mimi nakubali mdingi bwana, lazima unielewe mwanao jembe yani.
Alafu mambo yale yale ninakwambia ndio siyataki.
Basi baba, basi baba, sikuiti mdingi basi.
Hivi utaelimika kweli wewe?
Mimi mbona naelimika baba? Mimi nataka nichukue mzigo, yani Tausi mimi lazima nimchukue Tausi. Yaani mdingi Tausi mimi namkubali. Faza namkubali. Kwa hiyo mimi niko hivi, mimi nakuja baba siku hizi. Naibuka mjengoni. Mwambie bi mkubwa nakuja na siku nitakao kuja kesho kutwa kama kuna kikwio kidogo dogo ile kichinje baba au vipi? Msumari poa.
Mzee Manjo. Mzee Manjo, dada yangu unakosa heshima.
Dada yako?
Dada yangu mjui?
Huyu? Ah, basi ndio ni uzuri kama dada yako.
Sasa sio mwanzo afu mimi nafuata wa pili. Uzuri kivipi yani?
Wewe mtoto wa mzee nani? Ndio mwanawe?
Mzee wewe mzee Hussein ndio baba yangu. Huyu wa mwanzo alafu nafuata mimi. Wewe umjui?
Mwarabu kama mtoto wa babu wewe?
Aka? Kwa hiyo baba yetu umuone ni rangi yake au? Sasa mwana jamani.
Sasa sikiliza. Naye una chuki na mimi.
Na mimi nachuki na wewe leo.
Ndiyo.
Chanzo cha chuki, mimi chanzo changu cha chuki na wewe kitu gani?
Sasa hapo hajajibu yeye yule.
Sasa mimi si nimekwambia ukweli mambo yanavyoenda. Huyu dada yangu, wewe na baba yangu marafiki mzee Hussein.
Sasa
Sasa wewe unamtaka huyu wa nini?
naye usimjibie mtu kwa sababu yeye yule ana mdomo wake, na isitoshe vile vile. Kwa mtoto mimi jicho lake alivyoniangalia tu anajua kama mimi ananipenda. Mbona unamjibia?
Yaani mimi nikupende wewe? Lo. Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Hiyo mipengo yako? Baba, mimi hata uoge vipi kwangu mimi sahau. Huna hazi ya kuishi na mie. Hebu niangalie mtoto. Naita kila idara. Uishi na mie? Hebu kaoge wewe mzee, usiniwekee kelele hapa. Unisifia kijinga.
Hicho ndio ulichokuwa unakitaka, hicho ndio ulichokuwa unakitaka. Kwa sababu haiwezekani huyu sawa na mwanao, huyu kwa tafakwa na mumewe. Hayo macho ya kutoka alafu atakurudi ndani.
Ah!
Hem, tuanze.
Subutu. Baby, honey, sweetie.
Kashakuwa bibi na hani.
Sikiliza.
Wewe mzee Manjo kweli huna maana. Ah, tuanze.
Wewe mimi nitakuwa shemeji yako.
Na nitamwambia baba kwa taarifa yako.
Utamwambia baba yako? Na hiyo sahau. Na itafanya isli hali. Huyo ni muoe tu. Shafahamu? Tena ni uzuri zaidi. Anapata kulima konde yote, shamba yote atasaidia kulima yeye.
Asalamu alaykum. Salama.
Karibu shemeji baba.
Ah, salamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Vipi hali? Kwema kabisa.
Kwema.
Haya, mbona kifua hicho wasema sema kama unasema kama jogoo? Vipi? Kulikoni?
Kifua.
Kifua eh? Sasa hicho dawa yake kuu, utafute mayai, uyakate, upeleke hivi hivi zima zima. Kitakuwa yenyewe hicho.
Aya sawa.
Sawa sawa eh? Haya, kake Kachara yumo?
Kaka Jala yumo, amepeleka baba hospitali.
Hayupo. Ina maana nze kazidiwa.
Bado baba hali yake sio nzuri. Peleka hospitali tokea jana usiku.
Twamjue story yake mzee. Mzee alikuwa akikodisha mashamba hapa, akifanya kila kitu hapa. Eh? Na alhamdulillah Mungu ananijalia kipato kizuri. Unisikia eh? Sasa huyu kampigwa. Na huyu hili ni pigo. Akishalima mpunga huko, hutotoa vijisadaka sadaka kwa majirani, eh? Na watu wengine huwaona choyo, hawapendi. Ndio maana wakampiga. Sasa kilichokuwepo tu munchukue huyu kidogo kidogo mwende naye kwa fundi. Kwa wale wapiga cherewa cha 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 wapate wampunge huyu. Wakishampunga wantoe huyu ndudu. Huyu kampigwa. Cheti munifahamu vizuri sana. Mama. Huyu munchukue mkafanye matibabu upande wa pili. Ili na yeye lile tatizo lilokuwa nalo likwamuke, awe kama hivi siye au kama hivi weye. Ende na shughuli zake akirudi. Lonze kankaa kitandani mwaka wa 5 huu. Hamuja tafakari tu. Cheti mutafakari nini kinachonsibu nzee. Munchukue nzee mumpeleke kwa fundi, mkishampeleka kwa fundi mulitatue hili tatizo.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini mama ni ushauri tu wa jirani mwema. La mkiniona mimi mpumbavu, tuendeleeni kumpeleka huko kwa madaktari, akitibiwa, akicheza shindano, akipoa dawa, akifanya nini, panadoli nini. Lakini hili tulifanyeni ufumbuzi. Akija kaka Kachara mwambie ninakuja, kwa heri.
Haya sawa, nimekuelewa. Karibu shemeji.
Pumbavu wewe.
Nini?
Subiri. Jamaa yangu pale nakuuliza kitu, lakini hujanipa jibu.
Haya.
Kwa nini?
Kitu gani?
Mbona uko hivyo?
Mvipi?
Unajinamia no bosi wangu.
Ukimwona kobe kanjinamia, huyo atunga sheria. Halafu sikiliza nikwambie, wewe usipate kujinamia mie.
Ah ah.
Unisikia?
Mimi nakuuliza tu mpumbavu.
Maana wewe huna kitu kama hivi.
Chachuli zogo mulipunguze. Bichi mnaitia furani nini huko chini nasikia makelele.
Ah ah.
Ah.
Namuuliza kitu tu huyu. Naona naweza kumpendeza.
Hii ndio kawaida ya nahodha kupendeza. Nahodha akishafika juu tu atakiwa ashuke chombo ashuke baharia.
Fahamu.
Na hii kusi mwaiona ilivyo moto.
Namueleza mpumbavu hapa.
Kaza, nataka nikuinue.
Namueleza mpumbavu kitu. Wimbi. Wimbi. Na hakuna kitu baharini.
Bahari nkavu.
Jamaa yangu salamu aleikum.
Na alaikum wasangu.
Salamu, vipi mambo huko chini?
Salama.
Naona kama kumeharibika pwani.
Ah.
Manga manga manga.
Safi tu.
Nena wahi kwanza.
Lakini naona chini leo hali sio nzuri.
Ah, chini kubovu. Kubovu hasa.
Haya basi, Mungu atajalia.
Amina.
Tujalie. Leo tushakosa. Lakini kesho atakayechelewa anamwacha. Safari mapema.
Haya.
Safari mapema. Atakayelala.
Sawa.